Mimi kazi yangu ni baharini. Sasa je, kweli itawezekana hivyo?
Ufanyaje?
Hiyo mfano ni kwa nisende huko sasa nipate kazi nyingine ya juu basi nifanye kama ni hivi.
Kazi nyingine ya juu. Sawa, ni mambo ya kujipanga. Si tumeona kwamba Mheshimiwa Rais kuna pesa hizi za vikundi, mnatakiwa watu mjikusanye vikundi. Kipindi hiki baharini hatutaki kwenda kuvua kipindi hiki kwa ajili tunawaacha kamba wetu wakue, lakini wakati huo tuna kilimo cha mboga mboga tunajishughulisha nacho. Ndani ya miezi 2 tunawaachia kamba wakue, baadaye tunarudi baharini kufanya shughuli zetu. Lakini hivi tutakuwa sie serikali hatupati kitu na nyie wananchi hamupati chochote. Kwa hiyo itakuwa sote hatufaidiki. Ili tufaidike, tushirikiane kwa pamoja. Ikiwa wewe uwe ni mwalimu mzuri wa kwa wenzenu, nini tukifanye kule tuweze kuwadhibiti? Kasema mwenzetu hapa, kama miezi 2 tu kamba wanakubali, miezi 2 tu wanakubali.
Hiyo ni sawa kweli.
Lakini leo tunaenda kuvua duvi namna kama hii. Hili ni duvi.
Lakini niseme kama kweli hawa dagaa ama hawa kamba bado ni wadogo, na at least miezi 2 tu wanaweza kukua na kawa wazuri na akaweza katumika vizuri kabisa, ushafahamu. Lakini itabidi sasa hawa ambao kwamba anavua ni jambo jema wakapata funzo maalumu, ushafahamu. Kama huyu kaka wenzake wote anafahamu. Kwa hiyo ina maana ni vema ukampa opportunity akawatafuta wenzake, ukapangia siku maalumu, ukaja ukapa elimu ya kutosha au akapata elimu ya kutosha, ili kesho na kesho kutwa usije ukapita tena hapa ukaja ukakuta tena ni wadogo wadogo kama hivi, waweze kuwa wakubwa, na kila anapokuwa wakubwa na kuwa watamu zaidi.